Hapa na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo wa leo, Simba dhidi ya Al Masry. Niko hapa na Ngosha, majina yangu ni Memorasia Sylvester. Ngosha, uko vizuri?
Niko fresh sana.
Mapema kabisa. Umeshindwa kulala nyumbani, ukasema ngoja nikaione Simba yangu.
Sijarara. Nimetoka kazini usiku. Mimi nafanya kazi za usiku. Nimetoka machinjioni majira ya saa 11 alfajiri.
Sasa hiyo sio usiku na alfajiri tayari.
Nimefika alfajiri, kwa hiyo sijarara. Nimefika nikaona hapa nikilala nitapitiwa usingizi. Ngoja nibadili nguo, nioge, nikaoga, nikabadili nguo, nimetimba uwanjani. Niko hapa Benjamin Mkapa.
Unauzungumzaje lakini mchezo Ngosha, ukiangalia na kile ambacho kilitokea kule Misri?
Kwanza niseme tu mchezo wa miguu ni kama bahati. Kule bahati mbaya ilitutokea. Mchezo tuliucheza mpira mkubwa sana. Najua uliuangalia hata kwenye umiliki Simba alimiliki asilimia juu tofauti na wenzetu wakati wako nyumbani. Mchezo utakuwa mzuri sana kwa sababu mchezo sisi ni wa ushindi. Mchezo sisi tunashinda. Nikiangalia ubora wa kikosi changu na quality wa mchezaji mmoja mmoja, halafu na kujiamini kwa mashindano haya, nina 100% na matumaini yote Simba hii tunavuka.
Hii hapo mnatakiwa mshinde goli zaidi ya 3.
Tunavuka. Na hatukomei tatu.
Yaani goli 3 na kuendelea.
We tatu nazisema wewe, lakini sisi tunashinda zaidi ya 5.
Sasa hapo watu wanawaza kule mlipata nafasi kubwa tu na nyingi, lakini hamkuweza kuzifanyia kazi. Itakuwa kwenye uwanja wa nyumbani
Unajua siku zote ukiwa ugenini, yani waga kama kuna pressure fulani na kuna uoga fulani, yani sehemu ambayo hujaizoea. Yani we mwenyewe tu ukisafiri mkoani, ukienda mkoani kwenye mji wa watu, unaweza hata polini ukitaka kukojoa unahofia kama kukamatwa. Wakati ukiwa hapa hapa Dar es Salaam hapa, unaweza ukaingia sehemu yote na ukafanya jambo lolote.
kwamba Simba ni mgeni kule Misri.
Sio mgeni kivile kwa sababu sisi ni wazoefu wa haya mashindano. Kila mwaka waga tunaenda tofauti na wenzetu, tofauti na timu yoyote hapa nchini Tanzania. Sasa ila ugenini ni ugenini tu na nyumbani ni nyumbani tu. Ndio maana hata ukiangalia michezo yote Simba, michezo mingi sana akiwa hapa Benjamin Mkapa anafanya vizuri. Na alishawahi kufanya vizuri akiwa na timu ambayo ina kikosi cha wachezaji wa kawaida sana. Lakini sipati picha kwenye timu hii wachezaji kama Elia Mpanzu, kama kina Kibdi alivyoongeza ubora wake, kama kina Mkwara, hii tunavuka.
Nataka kujua unakumbuka nini wakati Simba inacheza mvua inanyesha kwenye mechi kubwa ambayo mliweza kupata matokeo? Ni mechi gani unakumbuka?
Mechi nyingi kwanza sisi za mvua waga ni zina neema kwetu. Japokuwa kuna zingine tumeshagawahi kupoteza. Nilipoteza dhidi ya Yanga, dhidi ya Mtani mechi, lakini haikuwa ya kimataifa. Ila kwa mechi za kimataifa Simba na historia nzuri, iwe jua iwe mvua, hii tunashinda. Sina wasiwasi kabisa.
Kwa hiyo hali ya hewa hii ni sawa tu kwenu.
Yani liwake jua inyeshe mpaka saa 12, lakini ushindi uko pale pale.
Ngapi leo? Ngapi? Maana umesema mtafunga nyingi.
Kama wewe una beti kwanza Simba mpe 5 kuendelea.
Simba nimpe 5.
5 kwenda juu.
Tutakutafuta mechi kisha.
Hamna shida.
Sawa, huyo ni Ngosha bwana, amemaliza hivyo, anasema kwamba leo wao lazima washinde na amebetia kuanzia magoli 5 na kuendelea. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao bado. Tutazungumza nao pia mchezo ukimalizika. Naitwa Memorasia Sylvester na hii ni M15 TV.